Mnanijua kwa majina, na kitu ambacho ningesema kuhusu hii maandamano, unajua kuna watu wengine wanasema ya kwamba serikali imewini, na mimi nashangaa sana kusema kwamba serikali imewini ya Kenya imewini kupigana na wananchi wa Kenya. I think hii dunia tuko na watu wenye hawana akili hata kidogo. Unajua, mkiongea kitu muongee kitu yenye iko serious. Hii ni serikali gani yenye iwezi enda kupigana na magaidi majambazi kule, inakuja kupigana na Wakenya? Alafu unakuja kusema kuchangilia kusema kwamba serikali imewini, imeshinda Wakenya. Hamuna idea mzuri. Ya hamuna agenda hata kidogo. Agenda yenyu imekufa. Kusema kweli. Mimi kitu ambacho ningesema hii Kenya mahali iko mahali pabaya. Na haswa hawa vijana ambao walikuwa wanaenda kwa maandamano, walikuwa wanaenda kwa ajili ya kuomboleza, yaani kwa ukumbusho wale ambao walikufa. Na wale ambao walikufa walikuwa Wajaluo wengi na Waluhya. Alafu tena mnaingiza sasa, mnasema watu wa Mount Kenya. Gachagua ndio anasukuma. Gachagua anasukuma, Wakikuyu ndio walikuwa wanakufa. Wajameni, simkuwe na akili. Kwani nyinyi akili yenu inakuanga tu kama yani bila ulizaliwa ukiwa mtoto mdogo akili yako iko tu kama mtoto mchanga. Au ukikomaa ukomaa na akili? Swali uliza bwana. Sungoje niongee bwana. Ai, hata sijaongea bwana.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuuliza member mwenye uko floor, I think ni Mkenya. Kitu imefanyika leo, kama wewe umekuwa hapa Kenya. Ni leo imefanyika ama hata huko nyuma wakati Raila Amolo Odinga alikuwa upinzani ilikuwa inafanyika? Hilo swali yangu Mr. Speaker.
Okay. Hii kitu ilikuwa inafanyika, lakini sasa wale ambao wanaongea kukuja kusema ya kwamba serikali wanashangilia serikali imeshinda kwa kupigana na Wakenya. Hiyo ndio kitu ndio mimi nasema ni ujinga. Unasikia? Lakini maandamano inakuanga, hiyo nayo inakuanga. Lakini sasa hii maongezi yenye watu wanaongea hivyo, hiyo ndio inaweka Kenya kwa picha mbaya. I think umenielewa. So mimi kitu ambacho ningesema, ningeambia Wakenya, hawa vijana walikuwa wanaenda kwa ajili ya wale ambao walikuwa wanakufa, na wengi ambao walikuwa wanakufa ni Wajaluo na Waluhya. Na mimi nataka niwaulize swali, wakati mnaingizanga watu wa Mount Kenya, nataka niwaulize swali. Ukiwa na ndugu yako ameoa bibi, huyu bibi anamshinda kila siku anapiganga yeye, alafu huyu ndugu yako akuja kwambia bibi, huyu bibi amenishinda bwana, nataka kumfukuza. Kama wewe ni ndugu yake wa halali, utamsaidia afukuze ama utakuja kumdefend na wewe kwamba baki tu hapo, baki tu hapo? Utafanyaje? Utamsaidia umwambie enda. Sasa hawa watu wa Mount Kenya wao ndio walileta huyu Ruto. Wanakuja kuambia kwamba huyu mtu sio mtu mzuri, tunataka tuende aende. Wewe tena unasema kwamba Ruto abaki pale. So mimi nakwambia nasema kwamba hii ni kitu kingine ajabu sana. Na mimi nataka, kuna ushauri nataka kupea Raila Amolo Odinga mahali yako. Na hii nataka imfikie. Raila Amolo Odinga mahali huko, mimi nataka ujitokeze hata kwa media. Useme ya kwamba hii serikali ya Ruto ambayo nilikuwa namsupport, naona hakuna mahali naenda na yeye. Nime withdraw. Itakuwa vizuri sana.